Nabda bismillahi rahmani rahim wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina safa khususan ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Fa'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basirati ana wa man ittaba'ani subhanallahi wa ma ana mushrikin. Mpenzi mtazamaji Maktaba Majma Bahrain, acha basi tumsikilize swahaba mwingine mtukufu wa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Swahaba huyo ni Anas bin Malik radhiallahu anhu, naye ana jambo lake la kutuambia kutoka kwa Mtume. Hayuko nyuma Anas bin Malik katika siku kama hii ya leo. Anas bin Malik anasimulia hadithi kutoka kwa Mtume ambayo inasema, thalathat man kunna fihi wajada tu'ama al-iman, mambo matatu, sio mawili, sio manne, sio matano, mambo matatu tu Anas bin Malik anatuambia kutoka kwa Mtume, mwenye kuwa nayo mambo kama hayo basi ameonja au amekula chakula cha imani, vyovyote utakavyoita. Maana wahidu, maana yake ni moja tu. Awwal huna, jambo la kwanza ambalo Anas anatuambia kutoka kwa Mtume kwamba man kana yuhibbu almar'a la yuhibbuhu illa lillahi, yule ambaye anapompenda mtu hampendi mtu isipokuwa kwa ajili ya Allah. Wa man kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwaha, yule ambaye Allah na mtume wake ni vipenzi zaidi katika moyo wake kuliko kitu kingine chochote, huyo mtu basi amekula chakula cha imani, ameonja ladha imani katika moyo wake. Wa ula wa akhiruhunna, na la mwisho lake ni jambo jipi hiyo katika hayo mambo matatu? Jambo la tatu na ambayo jambo la mwisho la mtu ambaye amekula au ameonja chakula cha ladha imani au amekula chakula cha imani, wa man kana an yurqa fi nnari, na yule ambaye kurudi kutupwa kwenye moto, ahabba ilaihi, kunapendeza kwake, ni bora kwake, yani anaona mtu kama huyo, min an yarjaa fil kufri idh baada idh anqadhahu Allahu minhu. Allahu akbar! Mtu ambaye yuko tayari, yani yuko tayari kutupwa katika moto, kuingia katika hatari, kupita katika misukosuko kuliko kurudi katika kufru baada ya Allah kumokoa au kumtoa katika mambo kama hayo ya kufru. Ni mambo kama hayo matatu ambayo Anas bin Malik anatuambia kutoka kwa Mtume kwamba mtu basi akiwa na mambo hayo matatu, basi tujue kwamba moja kwa moja mtu huyo amekula chakula cha imani, au ajijue kwamba ameonja ladha ya imani. Imani ndio inapatikana katika mambo kama hayo matatu. Unapompenda mtu mpende kwa ajili ya Allah, usimpende kwa ajili ya umaarufu wake, kwa ajili ya cheo chake, kwa ajili ya utajiri wake, kwa ajili ya uzuri wake, kwa ajili ya kabila lake, kwa ajili ya taifa lake na kwa mambo mengine ya mfano kama hayo. Usimpende mtu kwa sababu ya jambo kama hilo, bali umpende kwa ajili ya Allah, kiasi kwamba hata akikosea basi wewe usifate mpaka makosa yake, au usimtetee katika makosa yake, usimwache yani we akawa yani hivyo hivyo tu kwamba hata kama yale anapodhulumu au anapojidhulumu nafsi yake au kamwacha hivyo hivyo, unatakiwa kumsaidia pia, kumsaidia kwa mtu kama huyo ambaye anapojidhulumu au anapojidhulumu nafsi yake, anapodhulumu au anapojidhulumu nafsi yake mwenyewe, ni kule kuacha maamrisho ya Allah na makatazo ya na kuacha maamrisho ya Allah na kufuata na kufanya makatazo ya Allah. Mtu kama huyo anakuwa amejidhulumu. Tunatakiwa tumrudi mtu kama huyo, tumsaidie kwa kumwambia hapana, ili hapana aliko sawa. Lakini ukipenda mtu tu kibubusa pasina kumpenda kwa ajili ya Allah, basi unaweza ukamwacha tu. Na nyinyi ambao mnapendwa na watu, waangalieni wanawapendeni kwa ajili gani? Wanawapenda kwa ajili ya maslahi ya kidunia au wanawapenda kwa ajili ya Allah? Lakini jambo la pili ni kwamba yule mtu ambaye anampenda Allah na mtume wake mimma siwaha, kuliko kitu kingine chochote. Hiki mtu anatakiwa ajipime mwenyewe katika moyo wake. Allahu Akbar! Kwenye moyo wake Allah ndo mkubwa au dunia ndo kubwa? Pesa ndo mkubwa, gari ndo mkubwa, nyumba ndo mkubwa, mtoto ndo mkubwa, mke ndo mkubwa, rafiki ndo mkubwa, bosi ndo mkubwa, na mambo mengine, makorokoro mengine na masanamu mengine ambayo tumeweka katika mioyo yetu. Tunatakiwa tuyavunje masanamu kama hayo kwenye mioyo yetu, abaki Allahu Akbar, kisha afate mtume, alafu ndio yaje makorokoro mengine hayo. Tukatazike Allah na mtume wake wanapotukataza, tuamrishike Allah na mtume wake wanapotuamrisha. Jambo la tatu ya akhi, wanabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tupo hivyo watu ambao tukipewa, yani kwamba labda pengine kwamba je, sisi ni tupo katika hii daraja ambayo kwamba yani tupo radhi.
Tupo kwenye misukosuko kupitia katika masuala kama hayo ya kupungukiwa watu, wakatuona kwamba sisi washamba tumepitwa na wakati, wakatukata udugu, wakatukata urafiki, wasitupigie simu, wasijibu meseji zetu, wakatunyima wake au watu labda pengine tukapungukiwa na chakula, mlo, matunda na vitu vingine kama hivyo, juisi, maziwa, mayai, nyama hizi za kuoka na nyama nyingine nyingine, yani vitu vitamu vitamu vile yani, na kukosa kazi, kuitwa majina mabaya. Tupo tayari kupitia katika misukosuko kama hiyo kuliko kurudi kwenye kufuru, katika mambo ya kufuru ambayo yalikuwa yanatupa labda pengine umaarufu, heshima, mali, starehe na mambo mengine ya kupendeza katika dunia kama hii. Lakini Allah akajalia akatutoa katika maeneo kama hayo ambayo alikuwa anaelekeza katika moto wa Jahannam na katika ghadhabu za Allah tabaraka wa taala, lakini Allah akatuokoa katika sehemu kama hiyo. Je, tupo tayari kurudi au kutupwa katika moto kuliko kurudi katika kufuru kama hizo, ambayo inawezekana ikawa katika ajira ambazo za riba, pombe, kamari, mambo ya zina, mambo ya zulma, mambo ya siasa hizi za kipagani, mambo ya kichawi na mila nyingine ambazo sio za Kiislamu. Tupo tayari kupita kwenye misukosuko? Allah hatuchome hapa duniani na kutugeuza na kutengeneza hapa duniani kama anavyotaka yeye, na sisi tukawa tumetulia pasina kupiga makelele na kuanza kutafuta njia nyingine au kufanya cheating, kwenda kufanya shirki ili hiyo misukosuko ituondoke. Tuko tayari au tuna uwezo wa moto huko? Vipimo hivi vya mtu ambaye amekula chakula cha imani au ameonja ladha ya imani. Wa hadha, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, wallahu aalam. Vipimo tujipimie wenyewe hivi jamaa. Wa hadha, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Afwan.